Tume ya Huduma za Mahakama imekashifu watu wanaokosoa idara ya mahakama kuhusu madai ya ufisadi, ikisema kuwa walalamishi wanapaswa kuwasilisha ushahidi mbele ya tume hiyo ili iweze kuchunguza na kuchukua hatua zinazofaa. Hakimu mkuu mwandamizi na pia mwanachama wa JSC ambaye alikuwa akizungumza katika mji wa Migori, Evelyn Olwande, amesema kuwa wamesikia tu madai ya viongozi wa kisiasa, lakini walalamishi hawajawasilisha ushahidi wowote kotini. Matamshi yake yaliungwa mkono na gavana wa kaunti hiyo ya Migori, Ochilo Ayacko, akisema kwamba inasikitisha kuwa taarifa za jumla kuhusu mahakama zinaendelea kusambazwa bila ushahidi.
All its mandate, including the one on addressing matters of discipline of judicial officers and judges, and we've been carrying out that mandate efficiently. The challenge we are having is when now general statements are made and not specific complaints filed, then it's very difficult for the commission to move. When you appear and say generally the judiciary is corrupt, the judges are corrupt, there is very little that we can do. We have structures that have been put in place by our constitution and our laws, which we ought to follow to ensure that if there are any corrupt judges, then they are brought to book.
As a litigant or a potential litigant, do not make remarks that would be taken out of context. Just be a litigant like any other litigant. If whatever you are litigating has merit, whether you are president, governor, or anybody, take it to the court. If you are dissatisfied, you can appeal, or you can still find other negotiated ways of having your dispute resolved. I think it's good for everybody.